Ndio maana ukimuuliza mtu serikali ni nani akakunyosha kidole kwa mtu mwingine, ujue huyu mtu ajifahamu. Serikali ni sisi sote tulioko hapa. Ila kwa kuwa si wote hatuwezi kwenda kushinda serikali ya mtaa, sababu Tego enda kashinde kwa niaba yetu.
Sawa sawa.
Kwa sababu si wote hatuwezi kwenda halmashauri, tunasema Bendera wewe nenda kwenye halmashauri. Jerry wewe nenda Dodoma. Sisi wananchi ndio wenye maendeleo yetu.
Sawa sawa.
Kwa maeneo yote ambayo wananchi wanajitoa, wanajiunga, wanashirikiana, sisi lazima tutatoa mkono wetu.
Nashukuru sana mheshimiwa.
Ziwe za mfuko wa jimbo, ziwe za mfukoni. Kwa nini? Kwa sababu kwanza unaona watu wenyewe wamejipanga. Maana kwa mtu mwingine anadhani yeye kazi yake kusema tu hapa kuna tatizo. Alafu baadaye akiona hajatatuliwa anasema mimi nitamkomesha mwenyekiti kwenye uchaguzi, nitamkomesha diwani, nitamkomesha mbunge. Sawa, unaweza usimpigie kura, zikitosha za watu wengine sikishakuwa mwenyekiti.
Sawa sawa.
Haya, hazijatosha jao mwenyekiti, barabara itapitika? Haipitiki.
Haiwezekani.
Haya, hujampigia Mongola Ndege diwani, kapigiwa Mazizini Madafu kawa diwani. Na yeye anaona kwenye mkeka mle Mongola Ndege hazikutosha.
Hazikufika.
Ajeri umemchukia, kaja mbunge mwingine ndio atacheza barabara. Kwa sisi wananchi wenyewe lazima tuwe na mapenzi na maeneo yetu.
Amna. Kabisa.
Kamati ukiangalia unajua watu wako serious, wenyewe wamejichanga hela zao na sisi tuanza kwetu. Leo tumemaliza tatizo letu hili, wanaopita ni watoto wetu, raha mustarehe.
Kwa kweli. Kabisa.
Gharama walikuwa utumie mtoto kutoka hapa kuzunguka kutafuta shule ya msingi, leo haitumii tena, si ndio ule mchango umeutoa.
Kwa kweli. Kabisa.
Ile headache ambayo mama alikuwa anakaa nayo mtoto kama atafika salama, leo mtoto anatoka shuleni na kuja hapa kwa haraka. Mimi nawapongeza sana.
Asante sana mheshimiwa.
Nawapongeza sana, na nguvu hii msiishie kwenye barabara, kamati ya shule, kamati ya kituo cha afya. Kama alivyosema mheshimiwa diwani, mimi nilikuwa diwani nilijenga zahanati. Leo Dr. Samia ameleta milioni 700 za kituo cha afya.
Sawa.
Basi mkiwa kwenye mkutano wenyewe muangalie nani kwenye kamati anafanya nini, vifaa tiba mheshimiwa rais analeta, dawa zinakuja, zinatumikaje, huduma ikoje. Ni kazi ya wananchi, sio kazi ya viongozi.
Sawa kabisa.
Wananchi sisi ndio waleta maendeleo wenyewe maeneo yetu. Mimi nawapongeza sana. Mungu.
Nilipata uhamisho kikazi, lakini tumekuwa tunashirikiana kutokana na teknolojia inavyoenda. Kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa ajili ya kiongozi wetu ambaye ofisi yake ya jimbo ilitusaidia katika barabara yetu. Tulipata mifuko 120 ya simenti, tulipata kifusi na tuliweza kupata kokoto ambazo tuliziongeza kwenye nguvu ya wananchi wa upande huu wa mashariki ambao wameungana kwa nguvu zao, kwa upendo wao kuhakikisha kwamba kivuko hiki kinapitika. Kwa hiyo nipongeze pia ofisi ya serikali yetu ya mtaa, wamekuwa bega kwa bega pamoja nasi kwa sababu kuna maeneo mengi ambayo haya maendeleo yangeelekezwa, lakini waliona kwamba kwa nguvu walioshikana nayo wananchi wa mashariki Mongola Ndege watupe hiyo nguvu. Kwa hiyo tulimuona msaidizi wako alifika, tulishirikiana naye. Tumemuona mheshimiwa diwani wetu pia akifika toka tulipoanza, pamoja na changamoto nyingi, lakini tumefika. Kikubwa ni kwamba taarifa ya fedha ile ambayo tulipata kule au material ile tuliyoipata kule, tunza hazina kushirikiana na mimi kwa sasa hivi nipo, tutaiandaa vizuri kabisa na ofisi yako itaipata ili kionekane ni nini kimefanyika kwa zile nguvu ambazo zilitoka katika ofisi ya mbunge. Na tuna changamoto zingine ndogo ndogo, lakini hizi tutazimaliza kwa upendo wetu. Unaona sehemu zingine zimebana, kuna miti ya kuweza kutoa, lakini kwa nguvu za wananchi na upendo ambao tunaishi nao tunaweza tukashirikiana tukahakikisha hii barabara inapitika vizuri na ikawa mfano katika eneo letu la Mongola Ndege. Kwa hiyo basi ni washukuru sana, na hizo ni shukrani zangu ndogo kwa niaba ya kamati yangu ambayo nilikuwa naiongoza nikiwa mbali, lakini tumeweza kufanya kazi kwa pamoja kwa kupata chochote kwa kila mmoja aliyeweza kutoa kwa moyo.